Na mtazamaji, katika ile miradi ambayo tunaambiwa ya TFF Sports Center, mojawapo ni hapa Kigamboni, lakini mwingine upo Tanga. Lakini mbele yako ni naye mhandisi ambaye amehusika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba mradi huu utakamilika hapo baadaye. Habari brother?
Salama salama.
Kwa faida ya wanaokutazama, kwanza ungetuambia majina yako alafu utueleze kwa kifupi hasa imekuwaje na ukafanikisha vipi?
Kwa jina naitwa Patrick, natokea Group 6 ambaye ni main contractor au mjenzi wa hii project. Ya professional naitwa quantity surveyor ambao mkadiriaji majenzi. Ya kifupi kama mhandisi alivyosema mara kwanza, huu mradi una phase mbili. Ya phase ya kwanza ina block 4 ambao tuna hostel kwa ajili ya malazi ya player ambao wachezaji pamoja na viongozi. Tuna administration block kwa ajili ya utawala wanasema. Ya, alafu tuna training block kwa ajili ya mafunzo. Ya, then tuna powerhouse. Powerhouse kwa ajili ya supply ya umeme kwenye pitches pamoja na hayo majengo ambayo tumeyazungumzia. Kwa kwenye hiyo powerhouse kutakuwa na standby generator. It means kwamba kama umeme hautokuwepo tuna automatic generator ambayo inasaidia ku supply huo umeme. Hiyo ni phase ya kwanza ambayo tunayo sasa hivi. Vile vile tutakuwa na access kama tu barabara za kupitika mpaka kufikia site, na tuna pitch mbili ambayo moja ya nyasi bandia, nyingine ya nyasi za asili. Ya kifupi, mradi tumeanza mwaka jana, amini mwezi wa 10. Ya kozi tulikuwa na speed nzuri mpaka tulipofikia hapo tuna almost 98% ya maana ya asilimia 98. Yeah. Na kifupi mradi una faida kwa TFF na kwa wananchi kwa ujumla, kwa sababu utaweza ku accommodate timu mbalimbali, hizo under 20 tunazungumzia timu za wanawake ambazo zinaweza ku accommodate hapa hapa. Apart from that, vile vile inaweza ku accommodate hizo timu zinatoka nje ambazo zinaweza kufikia hapo. Kwa TFF haitopata tena gharama ya kukodi hostels, viwanja vyote vitakuwa vinakuwa accommodate hapa pale tu phase zote zitapokamilika, phase zote mbili, kwa sababu kwenye phase zote mbili tuna block zile hostel 7. Yes, kwa you can imagine kwamba block zote zikiisha zitakuwaje. Tuna three, I mean, tuna hotel ambayo 3 star hotel, tuna gym na viwanja vinne. So unaweza kaona kwamba mradi ni mkubwa kiasi gani, kama unapokamilika utakuwa umesave kiasi gani na umesaidia TFF pamoja na nchi kwa kiasi gani. Yeah.
Labda kuna changamoto zozote ambazo mnakutana nazo hapa labda katika harakati zenu za kuendelea na ujenzi?
Changamoto so nyingi ni technical sana za ujenzi, ndani ya ujenzi, na maana tumeweza kuzisort, ndio maana tumefikia kwenye hii stage. Kwa changamoto kubwa hakuna, ila ndani ya technical basi huwa zinasolviwa kwenye za ujenzi za kawaida. Yes.
Ni kushukuru sana.
Okay, asante. Karibu.
Okay, asante.
Karibu sana.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma, tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.